Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ambayo ni alama ya tatu katika alama za unyenyekevu. In qama lirrajuli aladi wa qabalahu bibishrin wa talaqatin wa talattafa ma'ahu fi suali wa ajaba da'watahu wa sa'a fi hajatihi la yara nafsahu khairan minhu fahuwa mutawadhi. Pindipo atakaposimama kumsimamia mtu wa kawaida, arrajulu aladi, mtu wa kawaida, waqabalahu bibishrin wa talaqa, na akamkabili au akampokea kwa furaha na ukunjufu wa uso na moyo wake, bibishrin wa talaqa, uchangamfu na furaha. Watalattafa ma'ahu fi suali, na akafanya naye upole katika kuuliza. Labda yule bwana imakauliza ama fi suali au kaomba kitu, akamfanyia upole, kwa maana labda akataka haja yule bwana haja ile labda hana ama anayo, kama hana anamfanyia upole. Wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Duha, wa amma saila fala tanhar, ama mwenye kuomba amekuja kwa haja ya kuomba, basi usimkemee, mpe haja yake kama ipo, kama hakuna basi mpe jawabu lilokuwa zuri. Wa ajaba da'watahu, lakini pia akaitika wito wake. Wasaa fi hajatihi, lakini pia akaenda katika haja zake. Ile kuitika wito wake ni pale ambapo mtu wa kawaida amekuita katika jambo kakualika, basi usichague kwa kuona kwamba huyu hana chochote, hana kitu huyu. Hii si alama njema katika alama za unyenyekevu, basi hii itakuwa na alama ya kibri. Lakini wala yara nafsahu khaira minhu, wala haioni nafsi yake ni bora kuliko huyo aliyemwalika, anaona yeye na huyo aliyemwalika wako sawa. Fahuwa mutawadhi'u, basi huyo mtu atakuwa ni mnyenyekevu. Huu ndio unyenyekevu unapatikana ndugu yangu, haubagui, unakwenda kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo kila mtu afahamu suala la kumsimamia mtu haiangaliwi nafasi yake, utajiri wake, haiba yake, muonekano wake. Mtu yoyote unatakiwa utakapomuona basi umpe nafasi yake, mpokee kwa furaha na ukunjufu, nafanya naye upole kama kuna haja amekuomba, lakini akikualika pia nenda, alafu simama katika kutatua haja yake kama uwezo wa kutatua unayo, na kama hauna basi mpe majibu mazuri, aelekee huko anakotokea, kuliko kuanza maneno kashfa na maneno ambayo kwa kweli kama unasahau kuwa na wewe ni makhluk, ni muumbwa, na inaweza ikabadilika hali yako ukawa kuliko yule. Dawamu lhali min almuhal, hali kudumu ni muhali. Kumwona mtu kadumu katika hali moja ya utajiri tu mpaka anakufa ni inatokea, lakini si mara nyingi. Watu wanafika mahala wanapiga mieleka, wanaanguka na wanapanda wale waliokuwa chini. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.